Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, "Tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nao? Waparithi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libia karibu na Kirene, na wengine watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Hilo ndilo neno la Bwana.
Nawe waufanya upya uso wa nchi, waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Ee nafsi yangu, muhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana. Ee Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako.
Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi. Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waiondoa pumzi yao wanaokufa na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako wanaoumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Waipeleka roho yako, e Bwana, nawe waufanya upya uso wa
Mfurahia Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi ya 7 na aya ya 12 hadi ya 13. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule atendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho wa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Yohane. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, "Amani iwe kwenu." Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, "Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi." Na akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, "Pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa." Neno la Bwana.